The Playlist.
Hiyo ilikuwa ni official song ya The Playlist ya mwaka jana mwishoni. Humu ndani kulikuwa kuna vichwa kibao sana, kulikuwa kuna Daddy, kulikuwa kuna Jovi, kulikuwa kuna QB, kulikuwa kuna Leo, alafu production ya mkali mwenyewe DUPY on that one. You already know, huh?
Yeah.
Yes, DUPY jana, I mean mwaka jana mwishoni tulikutaja kama nyota wa mchezo, mmoja kati ya producers ambao walifanya vizuri sana ya.
Yeah.
Ilikuwa ni kwenye Twitter, alafu tena this time kuna namna ambavyo tunaangalia tunafanya, lakini at some point tuliona vitu vingi sana ambavyo DUPY ulivifanya, ulikuwa una deserve kuwa mmoja kati ya producers ambao wamefanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava. Wewe ni mtu ambao wa mwanzo mwanzo sana umeanza kufanya kazi na Izzo nadhani kwenye zile trap music na nini.
Yeah. Yeah.
Ku hook up na Izzo ilikuwaje?
Waasisi tuseme. Kuhook up na Izzo, kwanza kabisa mimi nilikuwa ni shabiki wa Izzo. Yaani ni shabiki wa Izzo mpaka leo kwa sababu Izzo nilikuwa napenda mziki wake anaofanya na nini na vitu kama hivyo.
Yeah.
Alafu pia Izzo na Leo mshikaji wangu mimi ni washikaji, yaani wanafahamiana kitambo kwa sababu kipindi kile wote walikuwa wanakutana sana Big Hits. Umeona? Sasa mimi niliandaa beat, umeona? Beat ilikuwa Tumogere. Nilivyoandaa ile beat, kila msanii, wasanii wana kawaida ya kuogopaga beats. Watu wanakujaga kwa sababu mara nyingi sijajua, maana watu wengi wako overrated unajua. Mimi nakuaga kwenye beat instrumentation nakuaga niko mbele ya muda kidogo. Kwa hiyo artist wengi waliposikiza ile beat walikuwa wanaiogopa.
Yeah. Kama mbele ya muda sana.
Yeah, nakuaga mbele ya muda sana. Ndio maana sasa hivi watu trap wanazichangamkia, lakini sisi tumezianza muda mrefu kidogo. Kwa hiyo nikamwomba Leo namba ya Izzo, akanifuadia. Nikamcheki Izzo, nikampigia, nikamwambia yo inakuaje poa? E bwana, naitwa DUPY producer na mdundo nahisi utakufaa, unaitwa na mdundo nahisi utakufaa ni wa trap. Akamwambia ah, okay basi nisendie WhatsApp ni usikilize. Nilivyomforwardia hazikupita dakika mbili alinipigia, yo e bwana, na rekodi nyimbo leo leo, nishapata paka idea na naandika mashairi hapa ninavyokuambia. Kwa hiyo ikawa ni hivyo.
Oh yeah. Kwa hiyo wewe ndio ambaye uliintroduce pia trap kwa Izzo.
Yeah, mimi ndo ambaye ni introduce trap kwa hizo, lakini pia nilianza toka kwenye, kuna nyimbo watu wakumbuke nilifanya inaitwa walifanya watu wa Twister wengi, inaitwa No Silence.
No Silence. Hiyo ni before Izzo.
Ndani before hizo, yeah, ndani kulikuwa na Slim Sal, kulikuwa na Leo, kuna Quick Rocka na Robbie Twister, yeah.
Yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo unaweza kusema mimi ndo mwanzilishi.
Wa hiyo kitu.
Yeah.
Kwa nini umesema watu wengi wanakuwa kama overrated, kama wanajazwa sana, wanatengenezwa sana?
Yeah, actually ukicheki watu wengi wanapewa yani ile sifa kulingana na uwezo, lakini it's not a bad thing kwa sababu kila mtu unakula kwa urefu wa kamba yako, umeshanisoma.
Yeah. Yeah.
Lakini huku mtaani kuna watu wanapiga vyombo, si mchezo, unajua. Yeah. Kwa hiyo
Oh yeah. Kwa hiyo katika jinsi ambavyo wewe ulivyokuwa unafanya na Izzo pia inaonekana kama wewe na Izzo mna chemistry sana. Hence imetoka Tumogere, ikaonekana DUPY na Izzo kuna that chemistry.
yeah.
Hiyo na yenyewe ilitokana na nini? Wewe unafikiri ile mara ya kwanza umemcheki Izzo akakwambia na record ngoma hiyo, vibe yako na Izzo wakati mnafanya, kwa sababu wewe ulimpigia lakini ulikuwa una imagination.
Yeah.
Alivyokuja studio ina maana kuna vitu pale vilitokea.
Yeah.
Nini ambavyo vili happen mpaka ikaonekana kuna that chemistry ya Izzo na DUPY?
Kwanza kabisa alivyopata instrumentation mara ya kwanza hakuamini kurekodi na mimi, maana Izzo alikuwa ameshazoea kurekodi na Master J. So akamcheki Master J, akampigia, akaomba session, Master J akampangia session, akaenda. Alipofika tu kwanza MJ alikataa, alisema biti sio ya Bongo. Biti zenu za Marekani Marekani hizi mna download stack, aligoma. Umeona, yani J alikataa kwamba ile biti haikugongwa Bongo. Kwa hiyo ikabidi J nani Izzo akamwambia hii biti imegongwa Bongo, tena imetengenezwa Mbagala.
From the scratch.
From the scratch Mbagala imetengenezwa Charambe. Umeona, J akabisha, wakanipigia mpaka simu. Kwa hiyo ilibidi nipeleke mpaka project file ya beat kwamba ni hii hapa imefanywa hivi, ndo J akaamini.
Oh yeah.
Ikaa hiyo ikagongwa ngoma hiyo, zikagongwa nyingine kama Walahoi na nini. Kwa hiyo tukagundua mimi na Izzo tuna chemistry fulani hasa katika masuala ya kufanya kazi.
Yeah,
Umeona?
oh yeah.
Na ukicheki ngoma nyingi sana mimi na Izzo zimegongewa studio. Baraka ni beat ambayo imegongewa studio.
Na Izzo naye yupo.
Na Izzo niko naye. Yeah.
Ukiachana na Tumogere ambayo ndio ulimvutia waya.
Ukiachana Tumogele. Hiyo amefanya na Juma Nature.
Yes.
Mr. Christmas, story ya Mr. Christmas tulikuwa tunatengeneza beat nyingine ikafutika studio. Umeona, afu ndo tukatengeneza sa Mr. Christmas. Umeona, imegongewa studio. Haina kufeli imegongewa studio. Yaani nyimbo nyingi mimi na Izzo zinakuwa yeah, inakuwa studio, anakuja oya, tupige dundo mwanangu.
Vibe inaanzia studio.
Umeona? Yaani hivyo tu tuna mzuka unakuja kuanzia pale.
Yaani mzuka unakuja kuanzia hapo.
Kwa sababu hata mwenyewe nikimwona Izzo nakuwa na mzuka. Oh mwanangu tufanye kazi. Tena nipige mwanangu leo na mzuka, leo sina mzuka. Oya, kwa hiyo vipi? Leo una mzuka, leo nina mzuka.
Anakuja, akija pale naandaa dundo. Dangerous Boy imefanywa studio.
Studio, okay.
Pale pale imefika, imeanza kugongwa, imetengenezwa hiyo nyimbo ya.
Vitu vimetoka. Sasa mlivyofika kwa MJ, so vocal zikafanyika kwa MJ.
Yeah, vocal alifanya MJ, Master J. Master J alirekodi Tumogele, alirekodi Kidawa, yeye ndo aliziengineer. Mimi nilikuwa kama beat maker, nilifanya beat tu.
Oh yeah.
Yeah.
Na kutoka hapo sasa hiyo plan haikuendelea tena.
Yeah, baada ya hapo Jay akawa ameniaminia mimi moja kwa moja kwa hizo. Umeona, hata alimwambia wewe na Dupy mna chemistry nzuri sana. Na ndio maana tukifanyaga nyimbo hata kama ukiona tu inapostiwa mtandaoni ngoma hizo produced by Dupy, wanasema he, wewe unampendelea sana. It's not about kumpendelea.
Na ndo picha inaonekana hiyo.
Yeah, pitch, watu wanaona hivyo, lakini sio kumpendelea, ni kwamba chemistry ni nzuri. Watu wengi nafanya beat, naambiwa beat hii hapa, wanaiogopa. Ile ikishatoka mzee baba akiifanyia kazi ikawa na trendi, wanaanza hao unampendelea hizo, lakini mwanzoni yeah, ilikuwa beat yangu mwanzoni, beat alikataa, hii beat kubwa sana, hii sijui ikoje, zinakuwa ziko mbele ya muda.
Hiyo ndio ilikuwa beat yangu.
Sasa hizo mwenzao mjanja anajua ai, hii kitu hii nikifanya hii inatoboa.
Anaamsha. Naye jamaa si Mnyamwezi.
Jamaa Mnyamwezi, yeah.
Kulikuwa kuna beat nadhani kama sio Tumogere, Walalahoi I think ilikuwa ni this guy wa Park Lane, CPWAA, alikuwa atakiwa apite nayo, sio eh?
Yeah. CPWAA, Yeah, actually CPWAA alinipigia simu, ilikuwa around kwenye 2014 kama sio 2013. Alinipigia Dupy kwa sababu CPWAA mshikaji, si unajua blaza tumwakuta wale.
Yeah.
Respect kwake. Alinipigia akaniambia nahitaji mdundo wa trap. Umeona, baada ya kusikia zile Tumogele na nini.
Mikato ile ya.
Yeah, okay, mimi nikasema okay, my brother is a legend, let me do something kwake yeye au vipi? Ndio ikatoka biti ya Walala Hoi. Ilivyomtumia mara ya kwanza, CPWAA akasikiliza, ah, hii bana nimeisikiliza lakini kama naiona bado hii. Yani imi hapa itanishinda. Hakusema bado, ameona yeye itamshinda.
Itamshinda.
Nikasema okay, ngoja nimcheki hizo. Ngambia hizo msikiza hiyo beat. Hizo kasikiliza, hii kali, naona alikuwa sio na stress zake, hii kali. Ikapita kama mwezi tena. Baadaye akanipigia simu. Mimi nishaisahau tayari. Nasikiza mwenyewe, nasikizaga tu mwenyewe, mimi beat zangu nasikizaga mwenyewe tu. Akanipigia, Dupy, kuna beat moja hivi bwana ulifanya trap iko hivi na hivi, ikoje? Hivi nikaanza sasa kupekua. Ulinitumia tarehe fulani, nikacheki tarehe, nikaangalia kwenye kompyuta tarehe hiyo beat nilizogonga, nikaikuta, nikaplay hii. Yeah, hii turekodi. Ndio ikatoka Walala Hoi.
Walala Hoi.
Yeah.
So at first
Lakini the original ilikuwa ni beat ya CPWAA.
ilikuwa ni CPWAA ya.
CPWAA hakuielewa, ndio hizo akaja kuelewa.
Ikaja kwa hizo. Hizo naye ikamchukua kama mwezi
Ikachukua kama mwezi kuja kuielewa, ikawa massive hit.
ndio ikaja ikatoka. Ukiachana na Walala Hoi, kuna beat zipi zingine ambazo uliwarushia jamaa alafu ikachukua tena time?
Go to check. I say nyingi, beat nyingi sana. Alafu mimi ndo nakuaga mara nyingi na mshawishi mtu. Hii beat kali, yani trust me kali, yani kwa sababu mimi naona kile ambacho kitakuja kufanyika, yeye kwa kipindi kile akioni, umeona.
Na huyo mtu mwenyewe.
Hata my G Leo sometimes beat, hii beat sielewi, lakini mimi namshauri, hii beat kali, tunaweza tukafanya kitu kikali zaidi kwenye hii beat, trust me. Yani mpaka nawaambia Young Tuso beat kibao anakataga.
Unamrushia sana.
Namwambia hii beat ni kali, trust me, ifanyie. Italeta mafanikio fulani. Kali hii nyimbo watu wataelewa.
Oh yeah.
Umeona, mpaka anakuja na yeye Tuso anafanya. Baadaye anakuja, kweli bro bwana, ile kitu kikali sana, yeah.
Oh yeah. Sasa hivi pia kumekuja na hii issue ya kufungiwa kwa nyimbo zinazotoka, na inaonekana labda kunawezekana labda hamna maelewano kati ya msanii na producer mpaka wimbo unaamua kutoka hivyo hivyo, producer haja play part yoyote, au producer anaamua kuachia wimbo utoke na maudhui hivyo hivyo yalivyo bila kuangalia athari gani itakayokuja kutokea. Kuna namna ambavyo hamuongei na wasanii studio kabla record haijatoka, labda tu kushauri kwamba unaonaje hapa, neno hili, verse hii ikawa hivi na hivi na hivi.
Mimi nadhani ni mtu namba moja sana ambaye waga napinganaga na msanii akianzaga, kama ameandika mstari ambao uko offensive ambao unaweza ukaleta taswira nyingine kwenye jamii. Naweza nikamwambia da bro au sister, hii unaweza ukabadilisha, yani ilivyokaa inatisha tisha kidogo. Umeona, sijajua kwa producers wengine, ila kwa baadhi ya artists wanapenda kufanya hivyo, labda kuongelewa, huwezi jua kwa sababu kila mtu anakula vile na yeye alivyobarikiwa, kwamba yeye akiandika ujinga basi atapata airtime na vitu kama hivyo. Sijajua.
Ipo hiyo kwenye game.
Kwenye game ipo. Lakini pia hata kwenye ufungiaji pia mimi nadhani pia kungekuwa na tafakari baina ya producer na msanii pia, namna wanavyorekodi nyimbo, lugha wanazotumia, zinavyoenda kuwasilisha kwa jamii na vitu kama hivyo. Inabidi wakae pia kujibu kuangalia ili ongezeko la kufungiwa nyimbo lipungue, kwa sababu pia mbali na ujumbe unaotoka kwenye mziki wa huyo msanii, sawa, tunakosa ladha pia nyimbo zikifungiwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo inabidi kwanza huku huku sisi huku tuanze kulaumiwa maproducer na wasanii huku.
Yes, na ndio maana nimekuuliza hiyo like
Maana sisi yeah. Kwa mimi hapa uwaga na mguide mtu hata kama kabla ngoma haijatoka, naambia hii lugha kidogo imekaa imepinda, so turekebishe.
kabla ngoma haijatoka na kila kitu na nini. Oh yeah. Wengine wanaiona kama msanii anaweza kawa labda anaangalia brand yake, mimi ni star already, wote niambia nini? Unakutana nazo hizo?
Hizo nyingi sana, nyingi sana. Alafu watu wengi, mastaa wakubwa wengi kushaurika uwaga wataki, kwa sababu wengi wao wanakuta wewe wao wanafanya kazi, wewe unakuwa labda uko shuleni, yani wewe ndio uko shuleni kipindi hicho unamsikiliza. Kwa hiyo ukishakutana naye studio ukamwelekeza kitu, "Ah, huyu ataniambia nini kipindi mimi nafanya muziki, wewe unasoma." Umeona? Kwa hiyo hivyo inakuwaga hivyo ya.
Oh yeah. Sawa. Kuna ngoma nadhani mliwahi kufanya na Izzo na Navio wa Uganda, lakini ngoma haijatoka.
Yeah.
Zile files zilifutika au ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka ngoma imekaa muda mrefu sana ndani na watu waliiona inawezekana ikaja kuwa moja kati ya kolabo kali sana ya Izzo na Navio, Tanzania na Uganda zinaungana hapo?
Yeah, actually kwamba kwanza Watanzania wafahamu hizo ana nyimbo nyingi sana. Yani ukizungumzia tu kwa pale ya Prize, ana nyimbo nyingi sana hizo. Ana nyimbo, yani nakwambia hata hizi nyingine ambazo amezitoa hizi sio kali kama ambazo ziko studio ndani. Umeona? Kwa hiyo mojawapo ni hiyo, lakini pia ni utaratibu nadhani wa kwake na staff yake kwamba bwana, nyimbo tatoa kwa utaratibu huu. Je, ikifika wakati nadhani wataiachia, kama wakati au kufika au wataamua kuichelewesha zaidi wanaweza wakaichelewesha, lakini mbadala walitoa remix ya Walalahoi ambayo ilitoka kama sikosei ni mwaka 2015 kwenye mwezi wa 12.
Yeah.
Yeah, ilikuwa kama gift, nadhani ilikuwa siku ya Christmas if I'm not mistaken.
Ambayo ndo siku ya birthday yake.
Yeah.
We kuna faili yoyote ya msanii ambayo labda iliwahi kupotea ukiachana na ile ambayo iliniambia ya Walalahoi, ilikuwa ni Walalahoi au Tumogee something like that, ikaja mkairudia?
Ilikuwa Mr Christmas, tulikuwa studio tumewaka mbaya kwenye kugonga gonga, Fruit Loops ikajifunga ghafla, kufungua corrupt file. Oh, tukakaa pale kama dakika kadhaa hivi. Okay, tukaagiza mitungi, tukapiga, tukaamka, tukagonga biti, ikatoka Mr Christmas.
Ikaanza tena upya.
Ikaanza tena.
Oh.
Hizo alikuwa na hook ile, baada ya kusikiza biti akawa na hook ile, akaipiga pale rough rough, akaingiza verse hiyo. Kwa hiyo kuna nyimbo ambayo ilikuwa inabidi itengenezwe kabla ya Mr Christmas. Project file ili corrupt.
Ikaja ikazaliwa ile Mr. Christmas ambayo ni nyingine.
Yeah, and the time tunafanya session ili corrupt, umeona? Kwa hiyo baada ya corrupt ndio tukaamua tutengeneze kitu kingine, ndio ikatoka Mr Christmas.
Sawa, so Dupy, right about now, ngoma gani ya kwanza unaibonyeza na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Ngoma ya kwanza naibonyeza, naomba nibonyeze Walalahoi kwanza kwa sababu naweza nikaizungumzia sasa hivi.
Yeah.
Yeah, naomba nibonyeze Walalahoi kwa sababu Walalahoi ni nyimbo ambayo inagusa sana watu sisi wa maisha, yani middle class na low class kabisa huko chini, watu wa chini, umeona, ni watu ambao pia ni mashabiki zetu na nini.
Watu wa chini hapo.
Tumejaribu kuvaa viatu vyao, sawa, na kurepresent namna ya maisha wanayoishi katika kwenye mitaa na vitu kama hivyo. Kwa ndio maana nimepress nyimbo ya Walalahoi.
So right about now, ngoma gani tena nyingine unaibonyeza na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Kivuruge ya Nandy.
Kwa nini?
Nataja Kivuruge ya Nandy kwa sababu ukisikiza Nandy mambo aliongelea mule ni vitu ambavyo kama mimi nishawahi kuvifanya hivi. Unajua back in the days I used to get hurt, au vipi? Nilikuwa naumizwa sana kwenye mahusiano sana sana sana. Umeona, mpaka ikafikia stage na mimi nikawa siaminiki kwenye masuala ya mahusiano.
Yeah.
Alafu at that time pia nikaja nikapata mtu ambaye yeye akawa amenikubali mimi, yani akanipenda, lakini mimi I was like come on man, yani siko tena tayari kuanza kufanya mambo yale ya kuanza kukonda konda na nini. So nilimuumiza mimi vibaya mno, vibaya mno, yani vibaya, yani haifai hata kusimulia, of course, yani ni vibaya kwa watu ambao wanafahamu, yani haikuwa tukio zuri. Kwa hiyo what happened, yule mtu yeye pamoja na yote yale, yeye aliendelea kuwa strong na nini na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku mimi mpaka nikaanza kuona aibu sasa kwa kile nilichokuwa nakifanya, so nikarudisha moyo na mimi, so ikabidi niwe naye.
Ambayo upo nayo mpaka leo.
Naomba nisizungumzie hilo kwa sasa kwanza.
Ilikuwa ni situation mbaya sana eh?
Situation ilikuwa mbaya, yani nilimuumiza vibaya, yani unajua ni ngumu sana mtu
Kwa nini hukumwambia sasa?
nilikuwa namfanyia vituko ili aniache.
Anipotezee muda, afu sikuwa nampenda at the time.
Yeye ndo alianza kurusha kamba.
Mimi nilianza kurusha kamba. I admit I did wrong, yani to her, yani haikuwa poa, lakini mwisho wa siku nilikaa nikaona anavyofanya ni unyama, afu it is not me, kwa sababu mambo nilikuwa nimepitia nikajikuta namuumiza mtu mwingine ambaye hahusiki. So
Ulikuwa unayaishi yale.
nilikuwa na, yani,
Ulikuwa unaishi vile vitu vilivyopita bado viko kwenye akili yako, kwenye mindset, hujaviondoa, hujadelete hilo file hilo.
yeah, kwenye akili yangu, yes, nikaamini kwa kipindi kile, nikaamini kwamba na huyu atakuwa kama wale, lakini yeye pamoja na yote matukio yote niliyomfanya, kwa sababu nilikuwa namfanyia vitu live hivi anaona na nini. Baadaye moyo wangu tu, moyo wangu, and the real me sasa, the real James, not Dupy, the real James akarudi, and I was like, what I'm doing is not right.
Uli feel guilty.
Sana sana,
Yeah. So Nandy kivuruge, eh? Sasa tunarudi tena kama Dupy.
yeah.
Ni tabia zipi ambazo upendi msanii akija studio?
Kwanza kabisa anipigie simu akija bila appointment, nachukia. Nachukia kwa sababu most of the time mimi na work at night, eh? Yani kuanzia ile mida ya saa 9 mchana mpaka saa 9 mchana mpaka saa 1 asubuhi na kwa niko macho, kwa hiyo ndo naingia kulala. Sasa mtu mwingine ndio uko kwenye process ya kufanya naye kazi, anakujia bila taarifa saa 3, anakuja anakuamsha bila appointment bila nini. Hiyo kitu sikipendi, hiyo cha kwanza. Cha pili, Freeport. Unajua free, wanaita Freeport, eh? Freebot, eh? Freebot. Artist. Oya mwanangu, bwana nitumie mdundo huu hapo. Ah, sawa, okay, price yake ni hii hapa. Ah, we tuma kwanza sijui zile pia. Kwa sababu mwisho wa siku mwenyewe na expenses kama yeye avyokuwa na expenses. Na bills have to pay, I have a family to take care of, unaona vitu kama hivyo. So kwa hiyo akijiona kama yeye sasa ana majukumu zaidi kushinda mimi, anakuwa ananionea, inakuwa sio poa. Iko kitu pia sikipendi.
Yeah.
Artist ibidi wajue pia producers wana majukumu kama watu wengine.
Yeah.
Na kitu kingine, baadhi ya wanawake kuchukulia kazi ya production, sawa, ma producers wengi wanaonaga kama sio kazi ya kueleweka. Umeshanisoma kama sijui kama umeshakutana nao, yaani anaonaga kama unacheza kitu unachokifanya, umeona. Lakini yeah, wanawake, baadhi ya wanawake, umeona, alafu it's not a profession thing, umeona.
Wanawake. It's not a profession, yeah.
Lakini baadaye akisha kufuatilia naona, ah, I say, mbona mtu mwenyewe anaitwa kwenye interviews kubwa kama Lilommy hapa The Playlist na vitu kama hivyo, ndo anaanza, ah, kumbe he's doing something kwenye jamii, okay, naye yumo nayo hicho,
Naye yumo naye. Anaweza kagonga hata like, aka double tap.
yeah, sure, umeona.
Anaweza ka slide hata DM.
Wengi waga wanaonaga producer kama sio professional work na vitu kama hivyo, lakini mi naendesha familia yangu kupitia mziki, you see, kupitia kazi ninayofanya, so it's something to be respect of, au vipi?
Yeah, definitely, definitely.
Yeah, kwa hiyo hivyo baadhi ya wadada. Kingine, yani nimezungumzia general ile, sawa, nilikuwa tuko kwenye topic ya wasanii.
Yeah.
Wasanii, kitu kingine ambacho sikipendi, yeah, yani wasanii walipe, umeona, yani walipe session, walipie session. Iko kikubwa ambacho kinanikera nadhani cha wasanii ya.
Yeah. Sasa hiyo unaoniambia hiyo free bot hiyo. Hiyo mtelezo hiyo ganda la ndizi, wasanii wana slide tu kwenye mabiti za producers lakini malipo sio kiivo. Tukiachana na hiyo kina dada kutokuchukulia professional, inaungana pia kwamba labda inaonekana producers hawachukuliwi kama ni sehemu ya wachangiaji wakubwa kwenye mziki, na ndio maana mara nyingi kumekuwa nayo malalamiko, anaonekana video director anayetengeneza video ndo anaonekana na thamani sana, na value sana, na madai yanakuja kwamba kwa sababu yeye inabidi aende location, alipie modo, alipie cameras, ina gharama and stuff like that na nini na nini na nini na nini.
Na maisha mazuri.
Producers hamna moja au bei zenu hamjaset zikawa standard, na mpaka inafika point msanii ana tuseme ni kama kudharau fulani kwamba huyu bana, huyu nitaenda naye kishikaji tu hivyo nini poa. Kwa sababu kuna mtu mwingine pia alisema producer anaweza kalipwa mpaka hata 50,000, 100,000, 200,000 kwa wimbo.
Hata
Wimbo unarekodiwa kwa bia.
bia na kupostiwa Instagram imeisha.
Imeisha hiyo. Alafu wimbo unaenda kuingia sijui number 1 on trending YouTube, kama ikitoka video anapiga show.
Number one on trending, anafanya show, anapiga hela, msanii akifika studio anagawa bia.
Na wengine unaweza kaenda kwenye matangazo huko kwenye kampuni,
Yeah, msanii anapiga hela. Hii ni kutokana na masuala yale wanaita mirabaha, royalties.
mitandao ile.
Bongo bado kidogo. Afu ile tatizo pia pamoja hata Marekani pia wameendelea hasa na nchi mbalimbali katika masuala ya mirabaha na nini. Lakini Ganda la ndizi pia yapo. Producers wanalalamika. Mimi waga nachekega hata interview zile za mbele na nini. Naona producer anavyolalamika kuhusiana na baadhi ya artist kupenda
Yeah, alikutana na shutuma nyingi sana Birdman pia, alikuwa walipi producers and stuff like that.
interviews. You see?
Yeah. Mtu kama Tiger ikabidi kama ajikate hivi, akaenda akatoa ngoma ya Cash Money na akasema video zangu zote nilikuwa nalipia mwenyewe.
Vitu kama hivyo. Yeah.
Yeah.
Tena nimpe hongera sana Tiger, ingawa hata kama ataniona najua one day. Anapiga sana kazi. Wanamuongelea vibaya sana mtandaoni, lakini jamaa anapiga kazi. Piga sana kazi. Yani bless kwake. Yeah, blessings kwake. Yeah.
Sasa kwa Bongo, kwa nini video director ndo inaonekana hivyo ukilinganisha na producers wa audio?
Ujue, ngoja nikupe siri ambayo watu hawajui. Ujue wasanii wengi wakubwa kabla ya kufanya kazi na either ni producer au director, anakopana imani na huyo mtu ambaye atakufanya naye kazi. Kwa kama ni producer, lazima asikize midundo yake, arekodi naye, nyimbo imemixiwa tayari, alafu kuna watu wake anaenda na wasikisha, wewe hiyo unaionaje? Eh bwana, hiyo kali hizi. Ndio pale anaanza kujenga imani na wewe. Umeshaanza zile kazi za mwanzoni mwanzoni unaweza kufanya free na nini na vitu kama hivyo. Baadaye ukishakomaa sasa inabidi at least naye aanze kukulipa. Lakini wengi wao wanakuwa wanafanya kinyume, otherwise wana develop friendship, upati chako, umeona, chako kinapigwa pembeni. Na as well as music, I mean video directors, sawa. Kwanza hawezi kukubali video yako mpaka aone umeshuti video gani, umefanya video gani. Kwa kama una video anakupa nyimbo, hebu angalie.
Profile, wasifu ule, jina linaangaliwa,
Yeah, wasifu, Yeah, of course. Kwa hiyo anakupa kazi. Akishuti akiona ujue video bwana ikionekana tu unajua kitu, tukio.
tukio hilo.
Akiona akali anaenda ya kwanza. Director hivyo ndo wanavyohustle. Video ya kwanza wanashoot shoot free free free, baadaye jina limekaa ndi hapo sasa.
Vitu vinabadilika. Sasa tayari Dupy jina lipo kwenye mchezo, unafanya vizuri. Yeah. Kwa nini bado mpaka leo hivyo vitu vinaendelea? Na umesema ni moja kati ya tabia ambayo huipendi.
Yeah.
Unaona like beats zako zinatoka tu for free, wakati msanii anaweza kaenda akatengeneza biashara.
Yeah. Ndio maana unakuta yani pia ogopa sana producer ambao unakuta unamsikia sana redioni, unamsikia sana kila muda, unamsikia, ukajua maisha yake yako juu.
Jina liendani na
Hapana, ni ganda la ndizi. Unapata tu ile nini kupostiwa kwenye mtandao na nini, promotion na nini, lakini maslahi mengi unapata kupitia undergrounds
promotion, ambapo pale ndo unaweza kutengeneza pesa, sio kwa hao wasanii ambao wameshatoka.
pale. No, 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 hapana. Kama mtu amekuja hapa akasema sijui vitu gani, ni uongo. Nitoe miwani kabisa. Lakini maslahi mengi unapata kutoka kwa undergrounds. Na ndio maana unakuta mtu kama mimi unikuta nafanya kazi na wasanii wengi sana.
Labda unaweza usisikike pia sana.
Usisikike sana, lakini ukaachia jiwe likakaa miezi 7. Umeona? Na ile jiwe ile kwa sababu mimi kuna baadhi ya artist naenda nao vizuri, kama mwanangu hizo nimemfagilia kwa sababu mwanangu tunaenda naye vizuri kwenye masuala ya nini nini fresh.
Kuweka vitu sawa.
Tunaweka vitu sana, ndio maana wanasingizia na mpendelea kwamba other artists pia they don't pay up.
Wengine hawalipi, eh?
Wengine they don't pay up. Mimi napenda kuongea hivyo ili wakawa wanajua kwamba na sisi pia kuna maumeme, vifaa vinaunguaga sometime, tunachoka migongo, kesha muda huo umelala, mimi I'm working na vitu kama hivyo.
Mtu aelewe. Yeah.
Yeah, kwa hiyo nikilikalia kimya maana yake alitoshughulikiwa.
Sawa.
Yeah.
Dupy, nataka kuna point moja nielewe. Uliniambia kwamba kuna baadhi ya wasanii wanakuja kwako wanachukua beat. Wewe hapo una act kama beat maker.
Yeah.
Lakini yeye hakuamini mpaka aende kwa producers ambao tayari anafanya nao kazi, awasikilizishe, alafu wao wai approve, waithibitishe, waseme hii yenyewe.
Yeah. Yeah, kweli.
Hapo anakusoma tu, anaona like kama mnaweza mkafika sehemu.
Anakusoma. Yeah.
Akiona kama yenyewe ndo baadaye tena urafiki unaendelea, unaanza, alafu yale malipo yanakuwa hayaji.
Yeah, unaendelea.
Kwa nini hata hiyo cut ya beat maker, achana na yule producer ambaye yeye anaenda kuipitisha ile kazi, kuapprove ile hizo kazi, ndo kama ndo kumix kwenye kumaster, hizo ni process pia hata ulimwenguni kote zinafanyika.
Yeah, malipo yanakuwa. Yeah.
Beat inaweza ikaanzia sehemu fulani, kazi ikaanza sehemu fulani, ikaja kwa mtu mwingine ikaenda, lakini kila mtu ana part yake.
Yeah.
Mwandishi wa ngoma ana part yake, aliyeingiza zile frame, kuna watu wanaingizaga tu sauti tu afu mtu aje apite juu yake, ana cut yake, kila mtu ana cut yake.
Yeah. Sauti, instruments, guitarist pale.
Kwa nini nyinyi hampati hiyo cut hata ya kutengeneza tu beat kama beat makers?
Ndo kama hivyo unavyosema, system yetu iko kirafiki zaidi kushinda kikazi zaidi. Umenisoma? Kwa hiyo kama tutakuja kuwa na system nzuri kwa baadaye, nadhani basi nadhani kila kitu kitakuwa kimeorodheshwa pale. Mtu ambaye mimi napenda ufanyaji wake wa kazi ni Wakazi. Wakazi akiachia kazi yake anasema sawa. Ni utaratibu, system haijakaa vizuri bado. Ila kwa mtu kama Wakazi napenda anakwambia Labda drum kit kapiga mtu fulani, ile drum box ile, vinanda amepiga mtu fulani, credit zote anatoa.
Credit zote hapo. Yeah.
Umeona, it means kwamba
Ame recognition ipo pale, utambuzi upo.
recognition ipo pale. Yeah. Vocal amerekodi mtu fulani, engineering kafanya mtu fulani na vitu kama hivyo. Umeshanisoma. Kwa hiyo ni ufanyaji wake wa kazi excellent.
Ya kizazi sana.
Yeah, kizazi sana.
Yes, so Dupy, right about now ngoma gani tena nyingine unaibonyeza na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Naposimama ya Langa. Langa na Chidi Benz. Hii nyimbo naichagua kwa sababu unajua at the time kipindi kile macrank, unajua ndiko ndo yanaingia, unajua hivyo yani ndio ilikuwa yanaingia.
Ndo za hot.
Alafu ni moja ya nyimbo ambayo ilikuwa beat yake ni kali sana. Lamar alikuwa amefanya kazi nzuri sana mule, respect kwake. Amefanya kazi nzuri sana. Chidi, the old Chidi, yani amechinja sana. Hayati, tunamuita hayati kwa sababu ni maarufu, si ndio? Rest in peace Langa, amefanya kazi nzuri sana na respect ni nyimbo ambayo anaipenda. Alafu pia ni dedication kwa mdogo wangu anasikiza sasa hivi, anaitwa Wile au Billy Wayne, Baba Beatrice, anaipenda sana hii nyimbo. Yeah.
Oh yeah.
Yeah, sure.
E bana Dupy, like 4 days ago, siku kama 4 hivi zimepita, ulipost picha upo na Harmonize.
Yeah.
Ya zamani sana, alafu ukaandika kitambo kidogo ukiwa na uliita #KondeBoy, ukamtag Harmonize.
Yeah. Konde Boy. Yes.
Hiyo ilikuwa ni Harmonize kabla ya kuingia WCB au ni baada ya kuingia WCB? Na hiyo picha mlikuwa mko studio, ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea pale?
Actually ile pale ilikuwa few years ago, kipindi ameshaingia WCB, ndo mwanzoni mwanzoni ile tayari, yani Tanzania washamfahamu tayari. Alikuwa ameshaingia WCB. Kipindi kile ndo alikuwa yuko kwenye taratibu ya kufanya ngoma ya Happy Birthday pale ya Prize Music, yeah.
Oh yeah. Yeah.
Ndo that kipindi kile pale.
Okay, sawa. So Adupi, right about now ngoma gani tena nyingine unaibonyeza na kwa nini?
Oh, nyimbo inayofuata na nini? Dar es Salaam Stand Up, Chidi Benz, Chidi Benz, respect to Chidi. Yeah.
Kwa nini?
Dar es Salaam Stand Up, kwanza kabisa mimi ni mkazi wa Dar es Salaam, hilo la kwanza. Kwa hiyo watu wa Dar stand up na sehemu nyingine pia stand up vile vile, sio kwamba tumewatenga au vipi, tuko pamoja. Alafu kitu kingine nimechagua hii nyimbo kwa sababu nilikuwa naipenda sana, na anti yangu mmoja anaitwa Basila alikuwa anaipenda hii nyimbo, nakumbuka ni mtoto wa kike lakini alikuwa anaichana hii nyimbo mistari yote. Umeona, alafu beat Pancho Latino alifanya kitu kizuri, kitu kikubwa. Ni ngumu sana kwa producer wa sasa wa kisasa hivi wa Bongo kutoa credit kwa other producer. I'm the only producer ambaye anatoa credit kwa other producers. Pancho Latino, respect to him, amefanya kitu kizuri sana kwenye beat, ngoma ilikuwa kali. I love it pia. Yeah. Ilikuwa anthem.
Wamekaa. Wanakubali kiaina ya. Sema kutoa hizo makredo hawatoi hizo.
Yeah. Atoi makredo moja.
Ila wanakubali kiaina.
I'm the real N world mimi hapa in the world.
Hatari sana.
Yes.
That's Chidi Benz, yo. He went so hard on that one.
Chidi Benz, Chidi
That's so sick, man. That's so dope, man.
Hatari sana, ngumu sana kupata marapo wa design hiyo right now. Yeah.
Chidi alishinda sana on that record, man.
Ile nyimbo ya taifa ni anthem, nyimbo bado still naishi. Imepigwa hapa, najua watu mtaani sasa hivi wanasikiza Times wanaruka.
You already know.
Umeona? Yeah.
Yeah. Again, Dupy ulifanya ngoma na Izo mwanao karibu sana, lakini on that record ya Baraka, Nature alikuwa kahusika humo ndani, moja kati ya legend wakubwa sana kwenye game ya Bongo Flava. Nataka nipate ile vibe wakati mko na Nature Studio. We tayari ni producer ambaye upo unaniambia hapa kuna wakati au ni mabrother ambao wao wanafanya, nyie mko school. Alafu Izo kaja kamleta Nature ndani studio. Vibe ilikuwaje?
Kwanza kabisa kabla ya kuizungumzia hilo, watu wafahamu mimi nimetokea kwa Nature Harris Records kabla sijakuwa na Praise Music. It's like my mentor.
Production yake ile.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo Nature alinisikia akanichukua nikawa pale, nimeanzia kazi pale na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Nature is like brother, yani from another mother.
Yeah.
Kwa hiyo uwaga ananikubali sana. Yani ukiwaambia top 5 producers wa sasa hivi lazima atanitaja. Sio kwa sababu ya love, kwa sababu nilikuwa naye, hapana, kwa sababu naye pia ni mtu ambaye ni ana admire sana kazi zangu. Kwa hiyo uwaga nikimwambia ni moja ya maproducer wachache ambao ukimwambia kitu anakusikia. Kwa hiyo I'm humbled kwa hilo. Hilo moja. La pili, kipindi tuko studio kulikuwa na vibe nyingi sana, kwa sababu mara nyingi nikiwa nimekaa studio na Nature uwaga nakuaga najua njia nyingi ambazo anazopita. Kwa hiyo yes, ile melody nilimpa mimi.
Yeah, mikato yake.
Mimi mfano natoaga sana melody lakini kuimba sijui. Umeona, kuimba sijui. I'm a beat maker, melody na kuelekeza na nini, ila kuimba sijui. Kwa hiyo tulivyokuwa studio nilimpa message, nilimpa I mean ile melody.
Melody.
La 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 la, akaandika. La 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 la, akaandika. Sasa mimi kuandika sijui, yeye akaandika, akaweka chorus. Haikuwa ngumu kihivyo, tulikuwa na vibe, tulikuwa tumewaka, it was nice, yani a moment to remember wenyewe wanasema.
Kizazi hivyo.
Kwa hiyo yeah, kwa hiyo it was amazing sana.
A moment to remember, yeah. Kizazi sana. So Dupy, ngoma ya mwisho ni ngoma gani, na kama una chochote unataka kushare?
Ngoma ya mwisho nataka ni play hapa, ni ngoma inaitwa Napunguza Stress ya Kimbunga Mchawi featuring Leo Mysterio and kuna Oteni ndani pale, alafu kuna Meja si bana, okay, nadhani imeeleweka.
Oh, 10. Yeah.
Kumradhi, na mambo mengi kichwani, kwa hiyo nasahau sahau sometime, kwa hiyo nipunguze stress.
Kwa inabidi upunguze stress, yeah.
Kwa hiyo hiyo hapo pia ni ngoma ambayo imefanyika kwangu pale ya Praise Music mwaka 2014.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni moja pia nyimbo ambayo naikubali. Yeah, kwa hiyo sio mbaya tukipunguza stress kidogo. Kingine pia nashukuru sana watu kwa kuendelea kusupport kazi zangu na vitu kama hivyo. Times FM, The Playlist, lilommy na wengine wote. Yeah.
Yeah. Kizazi sana. Ebana Dupy, thanks for your time, Zaz, yeah.
Amen.
Oh yes.
The Playlist.